Sana bwana Christina, hali yako ikoje?
Asante.
Tumefurahi sana kukuona pia.
Na mimi pia nafurahi sana kuwaona, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko mzima kabisa, nina afya njema, naendelea na masimango.
Tuanzie hapa hapo kwenye masimango, kilichofanyika wikendi hii ni nini ile?
Masimango. Wewe ulikuwa wapi kwanza wakati ile mechi inachezwa?
Achana ile mechi kwanza, baada ya mechi ni nini ile?
Weekend. Hadi baada ya mechi.
Ile inaitwa nini ile? Ile ilikuwa inaitwa sherehe ya pointi 3.
Jumamosi, ile Jumamosi ya mapokezi.
Ile ni nini? Hebu tusaidie ile.
Ile yanaitwa ni furaha ya mashabiki, kwa sababu ujue watu waliamini kwamba Yanga sio timu ambayo unaweza ukaifunga, na watu wengi uoga wanafikiriaga kwamba Tabora, kwa sababu nilikuwa napita na comment na watu day one before match, watu wanipigia simu wananiambia, yani nyinyi tunavyowajua nyinyi ni tawi la Yanga, nyinyi mechi ya kesho mnamwachia Yanga anajipigia tu. Nikamtazama nikamwambia, kwa nini unatushushia adabu kiasi hiko? Lakini nikasema huyu kwa sababu hajui. Na hiyo ni kwa nini sisi msimu uliopita hatukupata nafasi au hatukubahatika kumfunga Yanga katika mechi zote. Alitufunga kwa shida sana Dodoma mechi ya kwanza, ambapo sisi tulikuwa nyumbani.
Bao 1-0.
Yes, 1-0. Lakini akatufunga magoli 2 mechi ya ligi raundi ya pili marudiano.
Azam Complex pale.
Akaja akatupiga goli 3 Azam Complex. Ile ilikuwa ni michuano ya robo final CRDB Bank Federation.
Ya FA.
Sasa kwa mazingira yale watu wakahisi kwamba Tabora ni timu ambayo mtu yote anaweza akaja akajipigia tu, wakati kumbe pasipo kujua ni kwamba tulikuwa bado, nafikiri tulikuwa bado hatujajipata. Sasa msimu huu tumejipata. Na kujipata ndio maana umeona mashabiki kwanza, hii momentum ya msimu tuliokuwa nao sasa hivi, msimu uliopita haikuwepo. Msimu uliopita ilikuwa Tabora tunapoteza, tunasare, tunapoteza.